Na baadhi ya watafiti hapa nchini wameonyesha kuwa na wasiwasi wa marekebisho ya sheria ya takwimu iliyowasilishwa bungeni Dodoma jana, wakidai huenda sheria hiyo ikipita itawanyima uhuru wa kufanya utafiti wao wa kitaalamu. Wakizungumza na nyakati kwa nyakati tofauti na Azam News, watafiti hao wamebainisha maeneo mawili ambayo wanadhani yatawakwaza kufanya shughuli zao za kitafiti. Jamali Hashim anaeleza zaidi.
Hizi ni moja ya kazi za utafiti zenye takwimu zilizofanywa. Kazi zenye ubunifu uliofanywa kwa misingi ya utaratibu uliopangwa ili kuongeza maarifa ya elimu pamoja na ujuzi kwa umma. Lakini katika kuboresha utoaji wa takwimu katika tafiti hizi, serikali kupitia vikao vyake vya bunge imewasilisha mswada wa marekebisho ya sheria ya takwimu ili kuimarisha utoaji wa takwimu sahihi, jambo ambalo limepokelewa kwa mitazamo tofauti na wadau.
Kwanza linasema kwamba mtu yeyote ambaye amepata ruhusa ya kutumia official statistics, kuna maneno pale mawili ambayo yatakanganya sana watu, official statistics na statistical information. Official statistics kwamba ni taarifa ambayo imekusanywa na kupitishwa na kituo cha takwimu cha taifa. Lakini ile statistical information ni taarifa ambayo anaweza kukusanya mtu yoyote. Sasa kile kipengele cha kwanza kinasema kwamba ambao ni 24 nafikiri kipengele cha kwanza kinasema kwamba mtu yoyote atakayepewa ruhusa kutumia hizo official statistics za bureau za kituo haruhusiwi kupublish hiyo taarifa mpaka apate ruhusa.
Hii itakavyopita hivi ilivyo, ina maana sasa majukumu ya COSTECH yataendelea kutofahamika na majukumu ya NBS yataendelea kuwa mapana yasiyokuwa na wigo ambao unaeleweka au uko defined kwa lugha nyingine tuseme. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo itatukabili, na ingekuwa vizuri sana NBS COSTECH na wadau ambao tunafanya tafiti kuketi pamoja katika meza ya majadiliano ili tuweze kujua ni kwa namna gani tuweze kutoka hapa tulipo, ili tuendelee kupata takwimu au tafiti ambazo zinatija kwa taifa.
Hapo jana akiwasilisha mswada huo wa marekebisho ya sheria ya takwimu, mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Adelardus Kilangi amesema kuwa kifungu kipya cha 18 na 19 kinapendekeza kuwa mtakwimu mkuu atakuwa na mamlaka ya kuanzishwa, kurekebisha au kufuta takwimu rasmi zilizokusanywa kwa njia ya utafiti au sensa, na kwamba mtu, taasisi ya serikali au wakala hataruhusiwa ukusanyaji wa takwimu rasmi pasipo kupata kibali cha mtakwimu mkuu.
Kifungu kipya cha 18 kinapendekeza kuwa mtakwimu mkuu atakuwa na mamlaka ya kuanzisha, kurekebisha au kufuta takwimu rasmi zilizokusanywa kwa njia ya tafiti, yani survey au sensa, na kwamba mtu, taasisi ya serikali au wakala hautaruhusu ukusanyaji wa takwimu rasmi kufanyika pasipo kupata kwanza kibali cha mtakwimu mkuu. Lengo la marekebisho haya ni kumwezesha mtakwimu mkuu kusimamia ipasavyo ukusanyaji wa takwimu.
Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Naam, kuliangalia kwa undani swala hilo basi nilizungumza na Dr. Albina Chuwa, yeye ni mkurugenzi mkuu wa NBS, na kwanza nilitaka kujua sheria hii ya takwimu kwamba imepitishwa. NBS ndiye mtakwimu mkuu wa tafiti zote za takwimu. Nataka kufahamu kwa nini mtakwimu mkuu?
Mtakwimu mkuu sasa majukumu yake yamekuwa mapana zaidi, kwa sababu sasa mtakwimu mkuu atakuwa na jukumu sasa la kuangalia, kushauri takwimu, utoaji, usambazaji wa takwimu za serikali na taarifa zote zile zinazohusu takwimu, kwa maana ya tafiti zote za kitakwimu ambazo mtu binafsi au taasisi itapenda kukusanya na kusambaza. Lakini kama utasambaza basi kwa umma, itabidi basi upate kibali kutoka kwa mtakwimu mkuu au statistician general. Na hii tu ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba utaratibu wa taarifa za kitakwimu zinafuata basi ile kanuni na misingi ya utoaji wa taarifa za kitakwimu. Kuna swala zima ambalo tunalisema kwamba ni lazima utoe unatoa taarifa za kitakwimu kwa umma zikiwa na lengo la kutaka kwamba sasa umma Uweze kutumia zile taarifa zako za kitaalam katika kupanga mipango ya maendeleo ya wananchi. Vinginevyo basi kama utakusanya tafiti zako za kitakwimu kwa matumizi yako wewe mwenyewe binafsi au kwa taasisi yako wewe mwenyewe binafsi bila kuzitangaza kwa umma, basi huna haja ya kuzileta kwa mtakwimu mkuu. Hilo ndio jambo la msingi kabisa.
Dokta, hebu tuangalie wasomi na waandishi wakitaka kutumia takwimu za taasisi, ni lazima sasa basi wawasiliane na ofisi yako ndipo wazitangaze na kuweza kuzitumia?
Sasa sisi tunakuomba kabla hujachapisha takwimu zako ambazo umezitoa, taarifa za kitakwimu ambazo umezipata, basi kabla hujachapisha, na nafikiri ndio maadili yenu kwamba hebu wasiliana na chombo husika kiweze kukusaidia kuangalia kwamba takwimu unazotaka kuchapisha kwa ajili ya kupelekea umma zina uhalisia ndani yake au zinataka kupotosha umma tu kwa makusudi fulani tu uliokusudia kufanya.
Dokta, kwa sheria hii hamuoni kwamba wasomi watafiti wanakosa nafasi ya kuonesha kazi zao zilivyo?
Ninaomba niondoe dhana hiyo ambayo imejikita sana, wanazungumza sana wahadhiri wa vyuo vikuu. Niseme hapana, sheria hii ya takwimu haihusiki kabisa na vyuo vikuu, haihusiki na research ya aina yoyote. Inahusika na tafiti za kitakwimu. Na takwimu hizi, tafiti hizi ni zile zinazohusu masuala ya kijamii, masuala ya kiuchumi, masuala ya mazingira. Tunasema social science surveys ndizo tunazoshughulika nazo sisi.
Dokta, sasa hebu tufahamishe tofauti au kazi ya NBS na COSTECH zitakuwa ni zipi sasa?
Kazi kubwa ya COSTECH wanashughulika na tafiti za innovations, ugunduzi. Wanashughulika na mambo ya teknolojia, wanashughulika na mambo ya natural science. Kwa hiyo utakuta hivi ni vitu viwili tofauti. Matokeo yao wanayoyapata ni ya kuingia kwenye viwanda, kwenye kuboresha mambo mengine zaidi ya mambo ya jamii na mambo ya kiuchumi na kimazingira kama